Tunalikunjua jamvi la Nipashe kwa taarifa kwamba familia zaidi zimeendelea kuathirika na mafuriko katika maeneo mbalimbali, hususan katika eneo la Nyando katika kaunti ya Kisumu, ambapo wenyeji sasa wameitaka serikali kutafuta mbinu mwafaka ya kuzuia mafuriko. Na kama anavyotupasha mwandishi wetu Stephen Letoo ni kwamba sasa watu wengi wanalazimika kulala nje baada ya nyumba zao kusombwa na maji.
Kwa siku mbili mfululizo, wakazi wa Nyando walioathirika na mafuriko wameendelea kuhangaika bila usaidizi wa kutosha. Ileo familia zaidi zikilazimika kuhama makwao. Walioathirika zaidi akiwemo Mama Jane Adika.
Watoto wako na malaria, watu wako na njaa. Tafadhali serikali ya juu, rais wetu Muigai Uhuru Kenyatta, tafadhali nimesikia ati mko pamoja, fanyeni kitu kama watu wa Nyando wasikie vizuri. Hii maji iwezi kushinda nyinyi.
Mafuriko aidha yakishuhudiwa katika kaunti za Migori na Homa Bay, huku gavana wa Migori Okoth Obado akiwataka wale wanaoishi kwenye sehemu hatari kuondoka.
I want to call upon the national government to really move very, very fast. Remember, there was a time when Budalangi used to be affected by floods, but the government built their dikes. So it has for some time now put the floods on check.
Kufikia sasa mimea iliyokuwa shambani imesombwa na maji ya mafuriko. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Kisumu.